Do women generally need men in America? Ama nikiwa specific, tuseme mmetoka couples Kenya na umekam na chali yako. Most of the time, the way mmeland hii America, maybe Kenya wife alikuwa na kaa home, ama hata kaa kuwa na kaa home, Kenya jamaa na make do yake mzuri safi sana, na maybe mrembo ako na katoto kake hapo, lakini haezi chapa job poa sana juu ya mtoto and all that. But mostly Kenya wanaume udu poa financially. But then wakifika America, when couples come to America, do the women end up not needing the men? Wanawake, mnahitaji wanaume kweli America? Well, wacheni nianzie na kastori fulani. Kaipo couple lilikamigi hapa. Just as usual, couple walikuwa na katoto kamoja, wakakam na green card, waliland pamoja, waka settle down. Hazi ndio alipata ka job kwanza, lakini baadaye kidogo wife akapata job hizi za sitting za ma CNA, lakini Hazi amepata job kwa warehouse. Warehouse ilikuwa inampee $15 a month, an hour, sorry. Dem alikuwa na make $25 an hour, na eventually akapendwa sana na huyo shosho, na hiyo couple ilikuwa mama yao, anatekea ya mama yao ya couple fulani. Hiyo couple yenye ilimuemploy ikaanza kumrecommend kwa mashosho wengine, ma couples wengine out there wenye wanataka watu wa CNA. So huyu dem akaanza kutafuta ma CNA wengine, anawapea job, anawalipa $15 an hour, lakini yeye ndiye analipwa, anawalipa. Akaanza agency automatically. And guess what? Nimeona hiyo ni trend sana. Mademu kuja US, they start making money easily without even trying, without even going to school. Saa zingine hizi majob juu unapata job nyingi, 80% hizi za mashosho, they want ladies only, they request for ladies only. Mahali men wanatakikana, it's only few areas here and there, kama hizi jobs za manoki za group homes, na hizo hazilipi poa. So hii couple, huyu dem alianza kuingiza do design fulani, mzee wake ilibidi akuwe akikaa home na watoi. Mzee kuanza kukaa home na watoi, sijui ni depression gani ilianza kumshika, akaanza kuenda wazimu, akaanza kuwa abusive verbally kwa wife. Ah, we kwani we unaniambia nini? Nini? By the way, saa zingine hata hawa wazee wanakam kutoka Kenya, saa ingine ni kaa si kupenda kwao. Juu kaa mimi personally, mi hushinda kwa nyumba na mtoi. But for me, I make most of my money online. Si ati na have kuenda out there. Nikienda out there, ni kupiga mapicha ama kufanya film work, ma media work, ama kwenda ku DJ, ama kufanya sound for a certain band ikiwa round town. Kama the other day nilienda nikafanya sound kwa kaband fulani hapa ka wazungu fulani kalikuwa in town. Dakika tu 4 hours nimerudi. The rest of the time, ni mimi na mtoi. So saa zingine wife anaweza toka job aniulize, ah, mbona huyu mtoi anakaa hivi? Hey, karibu ninaweza mrukia saa zingine. We, usiniulize mbona mtoto hivi. Otherwise utakaa kwa nyumba na mimi. Hey, mwanaume Mkenya cultured ni dangerous sana kwa situation kaa hiyo. Mi ujicheck, by the way. Mi ujicheck nisijipate nimekuwa kidogo emotional ama nimekuwa defensive in a certain way. Juu umeona we ni mwanaume, mmeshinda home na mtoto, umezoea kukua a certain way in Kenya. Wewe ndio unarudi home, madhe ndio unamkuta na mtoto, ama kuna mfanyikazi anamsaidia, but mtoto we upatana naye ukimshikilia tu mkicheza. The rest of it, diaper, nini, kushinda naye kumuamsha, it's none of your business. Wewe lete unga nyumbani, na saa zingine hata una time ya kuhang out na maboys out there ukiwa Kenya. Hapa huyu jamaa alifika, hey, depression ilianza kumgonga immediately venye aliona wife ameenda mbele sana, sijui what switched, cause walikuwa naishi poa sana. Eventually wife na yeye akachizi, ikabidi wamefika point wife anamwambia, "Man, I don't need you, I don't need a man in my life." Ndiye alimwambia. The moment aliambia huyu jamaa hivyo, hapo ndio vita zilianza, vita za kuachana, si vita za ngumi. Hakugongana tena one time, hakuna mtu aligonga mwingine, but hii kitu ilienda vibaya. Walienda po wamedivorce, mumeingia hapa one year, 2 years mmeachana na mlipata blessing ya green card, mkafurahi sana ati God amecome through. Na watu wangu, hizi cases ni nyingi, si moja, si mbili, si tatu. Cases zingine unapata maybe mwanaume ndio mshenzi, amekuja na akapata job poa, pia yeye ni nurse, nini nini, alafu ana flip, anaanza kupata mademu wengine. Kwanza mademu wa Amerika hawa weusi wetu wa Amerika, akikuingiza box ni dangerous as a Kenyan man. Wako na kanini, wako na kawazimu fulani, kaufreakiness fulani, haufai kucheza nako. Kakikuingiza box ujue umeingia pabaya, jua familia yako kuisha. Noma noma. So watu wangu, hii swali ni ai, venye hapa venye watu wanaenda, men, wanawake, kwa comments hebu semeni, ladies, tell us, do you need a man in your life in this America? Hata tuseme we ni single woman, juu as a single lady I think life is very tough for a single lady, but nimenotice wengi hata single ladies wakisema, "I don't need a man in my life." Is it because ya heartbreak yenye umepitia, ile trauma umepitia, ama ni kweli you really don't need a man in your life? Na whenever you're saying that, do you also mean that your child does not need a man in his life or her life? Does your daughter not need a father figure in his or her life? Does your son not need a father figure in his or her life? Hiyo ndio swali. Juu kitu nimenotice, hata watu very close around me anasema, I don't need a man. Nimeenda mahali tukaanza kuargue as a group, alafu mmoja, one of the couples akasema, ayayayaya, huyu katikati ya hiyo conversation, huyu akiniacha, within 5-10 days, niko na mwanaume mwingine. Ai, nilishtuka kidogo, nikasikia, aye, hata mimi, hata mimi, hata mimi guy. Nikaona iya, si huyo dem peke yake ako na hiyo view. Warembo wengi huona sana we are very replaceable, and mademu wengi hii America wamekam kurealize they can survive without men, they can live without us, they can replace us immediately. Na by the way, wanaume, hii ni ukweli. Wanaume, hii ni ukweli. Hey, you can be replaced within a second. Ah, hiyo ndio nimeiona ikitrend out there. Ah, kuoga na kurudi soko na unabebwa immediately. By the way, there is some truth to that. Mademu wazuri hii America wako very scarce. Madem ni wengi but wako very scarce. Wale wazuri unaweza sema unaweza ishi na huyu na ku treat poa na mkue na family ama mgrow pamoja. Very scarce. So dem akikuacha na we mwanaume ndio umeblanda na huyu dem ni mdecent na anajulikana as a decent girl, my friend, the moment ata walk out of your life, hata take step mbili, atatoka tu kwa mlango kaa amebebwa. Hata bag zako, oh, nitakusaidia mama, tuende tuende hivi, this is the way towards my other mansion. Hivyo ndio itakuwa, watu wangu, 'cause good women are very scarce, scarce, good Kenyan women. Na pia on the flip side, pia good men wako scarce zaidi. But on the other side, Women in America wamefigure out how to survive without the men, most of them. Na ndio kuna repercussions za watoto. Kuna repercussions za watoto, lakini nimenotice women, single ladies ndio wengi sana hii America, nimeona hivyo. A lot of single ladies. Na wengi wameamua wanakaa hii America for good, 'cause hata Kenya wameheartbreakiwa hata na wazazi wao na stigma. Wazazi, dem anakuwa abused na bwanake na bado mnamforce akae na bwanake. Dem amekuwa abused, amechezwa, amefanywa kila kitu mbaya, amekuwa fanywa madharau, lakini we pastor in Kenya ulimhurt times two kumwambia ang'ang'ane hapo. Na saa hiyo maybe wako US, mnamu demonize akiwa US, nyi mko Kenya. Hapa US amekuwa demonized na church yao. Mna expect huyu dem arudi Kenya? Mna expect huyu dem aseme ako haezi, ana need mwanaume in her life? Ah, ah. Huyu dem atalearn. Hawa madem ukuwa very adaptive. Wako na watoto watatu, but unaona dem ana handle mortgage, ana handle watoto watatu, hata pengine anasaidiwa na ka child support hapa na pale, but unaona venye ana handle, hata unashindwa juu wao collaborate with other ladies na kuachia watoto, unashinda nao, naenda nachapa double yangu, nikimaliza double tunaachia huyu mwingine, huyu double. Saa zingine mkitaka muende out, saa ile mko off, hata mnapanga schedule zenyu za job ziingiane na each other. Yani intentionally unakataa kuchukua schedule yako ya job sababu unajua mama nani schedule yake hii time ako job, so hii time lazima nikuwe off, nikuwe na watoto wake, alafu nikitoka niende kaa nimedrop wangu kwake. Na mko na way ya kuinstill discipline ya hawa watoto in a very smart way. Single mothers manze, big up in a way, big up, but at the end of the day bado I think your children wana need father figure. So si ati tena you make it so easy to throw a man out, ama you even preach to your young girls like you don't need a man in your life, as long as amekupea mtoto unaweza enda zako. That can be disastrous. But ai, nimekaa hivi nikaona hii kitu niongelee. Wanaume ni kama wana lose it hii America. Wengi wakienda Kenya wana thrive, lakini hii America inakataa unless mwanaume amebahatika akapata job inamlipa pesa nyingi sana, which is very rare for every man out here. Si wengi hupata pesa nyingi. Mtu anaingiza 20K anaambia wife, "We usijali, I got you, I got you, I got you in everything." Sio rahisi kupata kitu kama hiyo. Sio rahisi kupata mwanaume biz yake imeshika. Kani wa lori ako nje a week or two. So hiyo timing na wife ni ngori. Life hiyo family kuwa stable, mwanaume akiwa nje kwa lori for 2 weeks, it's near impossible. Ndio unapata watu wengi wa lori family huenda inagonga mwamba saa zingine kinaumana. Ukiona mtu anaendesha lori na amemaintain family yake mzuri, hachezi wife, wife hawana vita na yeye, na yeye huenda a week or two na anarudi na watoto wako stable. Heshimu huyo mwanaume na heshimu huyo mwanamke. Kuna kitu wana understand beyond hata just watu husema, "Oh, no, ngai," beyond hata just kuenda kwa kanisa. Maybe they understand huyo Mungu on a higher, higher level, na wako na wisdom fulani wametap into. Ukiona a woman and a man wakicollaborate perfectly, manze, noma. Do women need men in America? Me, I think they do, but America iko so, inaweza kakuweka as a family so unstable kama you guys are not wise enough, especially the woman. You can easily kick out your man, easily. Na you find a way out and you can even kick them out and figure it out without him. Hata unaweza mwambia hiyo child support yako kwenda huko. Juu kuna wanaume uhepa na wanahepa bila kulipa anything.
Na wanawake wana survive. So it's so easy to kick out a man here in America. So easy. Lakini disaster unafaa ujiulize ni yako ama ni ya watoto mostly. Hapo ndio noma iko. But watu wangu, hebu tujibu hii swali kwa comments. Hii kitu mmeiona. Kani wewe na wife wako mko at the verge ya kuachana. Hebu leo kaa unanisikiza, jiulizeni, jiiteni mkutano, mujiulize, Sama naongea ukweli? Wachini hii video yangu. Then wewe lady niambie, ni do inamfanya muachane? Na kama ni do inamfanya muachane, kama mlitoka pamoja Kenya, how was the money in Kenya? Mlisurvive aje? Na kama mlikutania huku, kabla hiyo pesa ingie, mlikuwa mna survive aje na mnafikiria aje? Another thing, nitaambia ladies especially, na pia some men. Ladies, kama mwanaume wako hajatoboa vizuri na anang'ang'ana kufika place fulani na haumsupport, kama mwanaume wako anapigana kuinvest places na places na haumsupport, unashinda ukimuabuse ama kumwambia wewe umechapa na kumwambia yeye hajiwezi na kumdharau maybe juu you are making more at the moment. Siku hiyo huyu mwanaume atamake, atakuwa akisema yeye ndiye alimake, hatasema nyinyi. Na you know what, mtakuwa pamoja but bado atakuwa ame switch off. Atakuwa akijiona I made this and I did this. Na it's so easy for him to let you go. And unaweza kuwa na ego useme, ah, si aniache niende, I don't care, I don't give a hood. I think at that point you are becoming very, very unwise. Jiulizeni, mrudi back, mlijiulize tulianzia wapi? Na hapa sikuji kama counselor wa marriage ama nini, mimi hata yangu huwa inanishinda saa zingine tunaenda kusaidiwa huko nje na the proper person. Mimi siwezi sema ati oh, yetu si usolve vitu kivyetu. Kawe ni wenye nyi usolve vitu kivyenyu wawili na mna thrive hivyo, kudos. Mimi kuna mahali mi huenda ninasema hey, hapa nimenyanyaswa, then tunasolviwa. So mimi sisemi niko so good at this game, but mimi ni mtu wa kucheki ma statistics na kuzileta hapa in form of stories. Hii couple ninakuambia story about ilianguka wakachana very ugly. Very ugly, wakaanza hata kupigania mali Kenya. Lawyers hapa, lawyers Kenya. Family huko wakaanza vita, familia huyu na ya huyu. Ah, ugly. Hata waongeleshanagi. Yaani watoto tu, kupigania watoto tu ili wa mess. Huyu mzee wangu, ako na roommate. Ulikuwa na nyumba, mortgage. Uko na roommate sasa. Na hiyo mortgage bado mnailipa na unalipa child support. Ah, ngori. Women. Hey, I think because hapa hii America you have more power in a way or another. I think it's really good that you are very wise in dealing with the men, especially hawa wanaume wako na ego. Tunatoka Kenya na hizi maigo zetu. Mimi wife kuja saa zingine ametoka job ananiuliza mbona hii haijafanyika. Ninamwangalia hivi, siku hizi nikimwangalia hivi anajua gai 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 nime overstep. Tuna way of communicating. Hiyo inaishia hapo. Juu I know mimi I'm still me, I'm still the guy who takes care of most of the things. The fact that niko home na mtoi haifai kudharauliwa. Sifai kutritiwa at any one time, mbona hujafanya hii? 'Cause you can as well stay home and I'll pay everything. Lakini si wanaume wengi wako position yangu. Kuna wengine wanaume hawajajiweza. Actually wife ndio co sole provider. So at one point wife useme you don't need a man because unaona uko fiti. Ah, tafash. Wanaume na madem, kaa mmekuwa mkifight na it's not from a point of ati mtu experienced, na mnaona kunaenda mrama because of what I'm saying, Hebu itaneni hiyo mkutano, mjiulize, mrudi back and then jaribu mcultivate your wisdom na mjiulize future na mjiulize mnapendana. After hiyo mkipendana na mfurahie. Tumeni 310 kwangu tafadhali. Tumeni ka 310. Alafu muende mperform vizuri sana. Mu make up your trouble. Otherwise, watu wangu, tukutane kwa comments. This is Mr. Sam the Creative with Banana Land Media and Good People Society, because you are my good people. Na nimetoka. Ah, we Ethan bana. Ethan. Yani sitakuwa na peace.
I know, nimejaribu kung'ang'ana naye lakini nashindwa naanzia wapi na.